Kuambia una kiburi. Kuambia una kiburi ataweza kapigana. Sasa kama una kiburi, si unyamaze tu, kwani unapigana sasa? Ya, wewe una ndugu yangu, unaona una kiburi kwenye eneo hilo, naomba Mungu akusaidie ubadilike. Ah, mimi sina kiburi. Bwana niambia mimi nina kiburi wakati mwenyewe sina kiburi. Mimi niko vizuri tu, Bwana sio nini? Sasa unalalamika kama una kiburi. Sasa unapata shida gani? Yaani wewe basi una kiburi basi wewe tulia tu, siona. Sasa kama una kwa nini unalalamika? Mimi ananiambia nina kiburi. Haleluya. Kiburi nimesema ni ile hali ya kujiinua. Tumeona hapo Shetani anasema nitakiinua kiti changu juu sana kupita vyema, anatamani kuchukua nafasi ya Mungu. Kiburi kinachukua nafasi ya Mungu. Watu wasema Mungu anasema wapinga. Yakobo 4:3 kusema wapinga kwenye kiburi, bali huwapa nyenyekevu nini? Neema. Wewe sio bora kuliko mwingine. Tunahitajiana. Tunahitajiana. Mwambie jirani yako tunahitajiana. Mwambie tena jirani yako tunahitajiana. Mwambie tena tunahitajiana. Yes, unamhitaji mwenzako pia. Ana kitu ambacho kinaweza kikakuletea matokeo kwenye maisha yako. Wewe ni sehemu tu ya kiungo. Huwezi ukawa jicho tu alafu huna sikio, huna chochote, yaani ni jicho tu alafu ukasema mimi ni bora. Yaani ukawa ni jicho tu alafu mimi ni bora kwa sababu una macho. Huna miguu, wewe ni jicho tu, lakini mimi ndio mimi bora. Na wakati mwingine katika mna Kristo kuna viungo vingi. Kuna viungo vingine ni vya nje, kuna viungo vingine vya ndani. Kuna mtu, lakini ni vya muhimu. Kuna mtu yuko pengine ni moyo. Kuna mtu anaweza akaishi bila moyo. Lakini kwa sababu jicho ndio linaloonekana, anasema mimi ni muhimu. Lakini kuna moyo upo umetulia. Kila mtu ni muhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupigana vita vya kiroho kama ndani ya moyo wetu tuna ile hali ya kiburi ndani ya mioyo yetu. Lazima tukubali kunyenyekea. Vita yetu, vita ya kiroho, yaani vita ya kiroho yenyewe inapigana kwa tabia. Yaani vita ya kiroho ya kupigana na shetani, tunapigana na shetani vita ya kiroho kwa tabia. Yaani shetani yeye anaenda kinyume. Yaani wewe unaporudi, unapokaa kwenye mfumo wa kimungu ndio kupigana kwenyewe. Yesu anasema hivi, Warumi 12 mstari wa 21. Kuna kitu Mungu anatamani sana leo sikia. Warumi 12 mstari ule wa 21. Kuna neno moja hapa anasema 12 mstari ule wa 21. Biblia inasema hivi, usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Mwambie jirani yako, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Silaha zetu sisi ni za wema, zinashindana na ubaya. Ndio maana shetani anaweza akamuinua mtu huko akaja akaanza kukutukana tu. Wengi hapo pengine sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kukutana au akatukana, sidhani kama yupo. Kama yupo basi na hiyo ni neema. Kama hujawahi kutukana, hiyo ni neema. Kama hujawahi kutukana, shetani anaweza akamuinua tu mtu akaja akakutukana. Nataka kuonyesha vita ya kiroho. Wewe fulani hufai kabisa, wewe ni mbaya sana, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina wewe. Unaona, ghafla wewe unaanza kujisikia vibaya, alafu aliyekwambia ni rafiki yako wa karibu, sababu shetani akitaka uumie, uumie kereke, hawezi kumchukua. Akimchukua mtu ambaye kwanza wa mbali, ambaye hata humjui, atasema huyu naona ana stress zake huko, hata umwazia, anamtumia wa karibu.
Dada yako, kaka yako, mtu wa karibu, mama fulani hufai kabisa, fai kabisa hata kidogo. Unaanza kujenga uchungu dhidi ya yule aliyekufanyia, unaanza kumuona ni yeye amekufanyia. Umeshasahau kwamba vita ya kiroho inapiganwa kiroho. Shetani ametafuta mlango ulioko wazi ndani yako aingie. Aona huyu nikimshawishi atende dhambi, atende dhambi. Huyu nikimshawishi akaibe, aende kuiba. Huyu nikimshawishi aseme uongo, anajitahidi kweli. Hata akikosea anamwambia Bwana Yesu nisamehe, anakimbilia damu ya Yesu. Yaani nampataje huyu mtu? Ameshatafuta mlango wote, amekosa nafasi. Anasema sasa huyu nitamuinua mtu wa kumkera. Kuna mtu anakuja kutamkia maneno ya kukuumiza, wewe hufai. Maneno hufai, maneno au akachonganisha mambo ambayo hayafai. Unaanza kuumia, unajenga uchungu dhidi ya ule mtu. Unasema kweli dada yangu kweli ananifanyia mambo haya kweli, rafiki yangu kweli. Unaanza kumuona rafiki yako, muone ni shetani hapo hapo, unamuona ni mtu ndo anayekufanyia hapo, unamuona ni kaka yako, ni dada yako ndo anayekufanyia, ndo kakutukana, ndo kakusema vibaya, kakuchonganisha, unamuona ni dada yako, dada yangu kweli. Unaanza kuumia, unasema huyu siwezi kumsamehe, ameniumiza sana, siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe. Unaposema siwezi kumsamehe, tayari ndani ya moyo wako unaweka uchungu dhidi ya nani? Dhidi ya dada yako, dhidi ya rafiki yako. Ule uchungu ndani ya moyo wako, ule ni mlango tayari umesharuhusu kushambuliwa na adui. Uchungu ni mlango wa kushambuliwa na adui. Unaona ule uchungu, sababu vita vyetu sio juu ya damu na nyama, ni ulimwengu wa roho. Ukishajenga ule uchungu, unashangaa shetani anakupiga. Baada ya toka uliporuhusu tu uchungu ndani ya moyo kwa ajili ya dada yako, kwa ajili ya rafiki yako, toka hapo ukajikuta huwezi tena kuomba. Toka hapo ukienda kanisani, hamu ya ibada imepotea. Kila ukienda kwenye maombi unamkumbuka ile dada yako alichokufanyia, na shetani anakuletea tu bango la dada yako, huyu hapa. Uko hapo unaomba, huyu hapa dada yako, huyu hapa anakuja hapa. Unashindwa tena kuomba, unaanza mwingine unaomba unalia, tunajua ni Roho Mtakatifu. Kumbe una uchungu, dada yako amekuumiza. Kuna kilio cha uchungu na kuna kilio cha furaha. Kuna mtu mwingine analia kilio cha furaha, ni Mungu ameacha ndani yake uwepo wake, nguvu zake. Analia kwa sababu ya uzuri wa Mungu, anasikia kutokwa na machozi kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Kuna mwingine analia lakini ameumizwa. Sasa kilio cha furaha. Unalia lakini machozi yanazungumza. Unalia lakini hicho kilio Mungu anakiona hiki kilio hichi ni ule uchungu. Hajasamehe, amemshikilia dada yake, amemwona ni yeye. Na shetani anataka usimuone ni yeye amemwingia dada yako ili akushambulie. Anataka umuone ni dada yako. Na ukishamuona ni dada yako tu, tayari umeshahama kwenye uwanja wa vita. Unatakiwa vita ya kiroho, upigane vita ya kiroho kwenye uwanja wa vita. Yaani uwanja wa vita usihame. Uwanja wa vita ya kiroho ni kiroho. Yaani ukihama kiroho, ukienda kimwili, unaambia jirani yako ni mchawi anayekuloga, unatoka hapo unachukua panga. Kumbe maisha yangu hayaendi. Kumbe ninateseka. Kumbe fulani, ngoja nikamwonyeshe sasa. Yaani tayari hapo umeshaenda kimwili. Yaani umeshashindwa vita tayari. Biblia inasema, tumesema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Wema ni silaha ya kimungu, ubaya ni silaha ya shetani. Huwezi kutumia silaha ya shetani kumpiga shetani. Yaani unatumia silaha ya shetani kumpiga shetani, haiwezi kufanikiwa. Yaani wewe ndio utapigwa. Wewe ndio utapigwa. Kwa nini? Umetumia silaha ya shetani kumpiga shetani. Tumia silaha ya Wema kushindana ubaya, maana silaha yako ni wema. Kutendewa mabaya, tenda mema. Mema ni silaha. Mtu mmoja aliwahi kunipa shuhuda moja ya mtu mmoja, anamwambia alikuwa ni mfugaji wa alikuwa ni mkulima, amelima mazao yake ya cabbage. Anakwambia kuna jirani yake naye ni mfugaji wa kuku. Siku moja akatoka. Alipotoka yule mfugaji wa kuku akasahau, na kuku wenyewe ilikuwa ni bata, ilikuwa na bata wengi sana. Akajisahau, mlango ukajifungua, wale bata wakatoka wote, wakaenda kwenye lile shamba la kabeji, wakazitafuna kabeji zote zote, wakazitafuna zote zote. Yaani mwenye shamba lake alipokuja akakuta bata wametafuna tafuna, wameshachezea, wameshavuruga, ndo wanarudi wengine wanaelekea kwa jirani kuishia kwenye ile banda, wanarudi sasa kwenda kupumzika. Akashikwa na hasira, akamtafuta yule mwenye bata, akachukua panga, aenda kumtafuta yule mwenye bata, akazunguka mtaani anamtafuta, hasira hasira kwamba huyu nitampata wapi huyu? Hai, huyu leo atanikoma, leo atanikoma huyu. Amejipanga kwa ajili ya kumkatakata na mapanga. Akaona hapana, huyu mtu simpate. Akarudi kwenye lile banda la bata, akaingia kwenye lile banda la wale bata, akachukua bata mmoja mmoja na kisu, tupa huko, anakata anatupa huko, anakata anatupa huko, anakata anatupa huko, bata wanaruka huko, damu zinaruka, anakata bata wote, walikuwa ni bata wewe, akawakata wale bata wote. Alafu akarudi nyumbani, akakaa kwenye mlango wake, akasema panga lake, ngoja nitamuonyesha. Yule ndugu alipokuja, alikuwa ameokoka. Nilipenda sana ile style ya mtu. Yule ndugu alikuwa ameokoka. Alipofika akaingia kwenye banda la wale bata, akaingia akaangalia, akakuta damu zimetapakaa, mabata yamekufa, yamekufa. Akajiuliza nini kimetokea? Akajaribu kupeleleza peleleza, akaambiwa jirani yako walienda wamekula shamba la kabeji, wameondoa kabeji wote wameharibu. Akajua okay, kumbe yeye amekuja kukata. Akajua okay, akasema ngoja nimfuate. Akabeba baadhi ya bata kwenye mfuko, akaenda mpaka kwa ule ndugu. Alipofika kwa ule ndugu, akamwomba kwanza samahani, akamwomba samahani kwa yaliyotokea, naomba unisamehe sana, yaani mimi nina makosa sana, mimi ndio nimekosea, nilijua nimefunga mlango, kumbe nilijisahau, mlango umefunguka, bahati mbaya sikujua, ninaomba unisamehe sana. Akapiga magoti akamwomba msamaha. Yule jamaa alikuwa na panga lake, akasema yaani, akaambia amefanya jambo, anaambia ni kweli, yaani mimi ndio nimekosea, mimi naomba tu unisamehe kwa sababu mimi mwenyewe sikupenda hivyo hivyo. Baadaye akamwambia, hasira ikashuka, hasira ikashuka, akamwambia sasa, rafiki yangu, sababu wakasameana pale, akamshika mkono akasema basi nisamehe, na akasema nisamehe basi. Akamwambia sasa, mimi nilikuwa sina mpango wa kuchinja bata wote, umenitengenezea leo nyama ni nyingi sana, hata niseme ile siwezi kumaliza, naomba hata bata angalau kapige na wewe supu kidogo. Akampa bata wengine, akapiga supu, akampa bata akapokea, akampa bata na akapokea. Kwa maana umenitengenezea mboga nyingi siwezi kumaliza, na wewe kidogo, na wewe ushiriki na angalau kapige na wewe supu kidogo. Akachukua bata, wakatakiana amani, akaondoka, akarudi nyumbani, wala hana uchungu naye.
Ameokoka, bado tuko naye, wala hata hajajenga chuki. Yule ndugu akakaa na jitafakari, mtu nilitegemea atakuja hapa tushikane mapanga tukatane, lakini amekuja tu kirahisi na amenipa na bata nikanywe supu. Kweli kama Yesu ndio hivyo, na wewe Yesu mimi namtaka. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinaenda, akaja akashindwa kujizuia, akamfuata yule ndugu akamwambia, mimi naomba unisamehe sana, yaani wewe ndio uliyenikosea, sio mimi. Sikutaka kweli, mimi sikutakiwa kufanya hivi. Akamwambia hamna cha kusamehe, mimi naomba nikulipe gharama za bata wako, lakini pia nataka unipeleke huko ambako unakoabudu huyo Yesu huyo, mimi namtaka. Yule ndugu toka siku ile akaamua kumpa Bwana Yesu maisha yake, na yule ndugu bata wake akarudishiwa gharama za bata wake, akamlipa. Na aling'ang'ania, lazima nikulipe, yaani sitakuwa na amani nisipokulipa, lazima nikulipe. Na akamwambia hapana, usinilipe, mimi nishasamehe. Hamna, nakulipa. Akamlipa. Akasema basi mama mwenyewe nisimzuie, akamlipa. Na akamwambia sasa tunashika njia mpaka kanisani huko ambako huyu Yesu aliyekuwezesha ukaweza kuchukuliana na mimi kwenye hali ile. Na mpaka siku ile wakawa ni marafiki wakubwa sana, na wote wakawa wamemwamini Kristo. Kwa mfano mchache tumeonyesha silaha, wema ulipokuwa una nguvu kuliko ubaya. Unafikiri wangeshikana mapanga pale wakaanza kukatana, yule ndugu angekuja okoke pale? Asingeokoka. Yaani wangeshikana mapanga wangekatana, na ingekuwa ni uhasama kwa uhasama. Hakuna mtu asinge, yule ndugu asinge, wangesema kwanza hao waliokoka kwanza walokole hawafai. Kaja kupigana na mimi nyumbani kwangu. Na angekuchafua na mpaka hapa ungeonekana wewe hufai. Mimi nasema tushinde na ubaya. Tuushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Ukitaka kwenye kupigana vita ya kiroho, usilipe ubaya kwa ubaya. Lipa ubaya kwa wema. Wema una nguvu. Wema una nguvu kuliko ubaya. Hata kama uko na jirani yako, shetani anaweza kumtumia hata jirani. Angalau amaanisha mpaka wa eneo. Mtu anafahamu kitu wa mpaka. Mpaka wako umeishia hapa. Shetani anaweza kumtumia hata jirani, anakuja anaweka miti kwenye mpaka wako huko. Sasa ujue hiyo ni vita ya kiroho. Matokeo ulimwengu wa asili huwa inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kwanza ujue kila vita inayokuja mbele yako inaanza kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Yaani kabla shetani hajaja kimwili, amesha mashambulizi yako ulimwengu wa roho. Shangaa mpaka wako hapo, anakuja anaoteshea miti kwenye eneo lako huko. Na mpaka huko hapa, na anajua kabisa huyu mpaka, anakuja anaoteshea huko. Wewe unamfuata, unaanza kugombana naye. No. Naenda naye, unaenda kimwili. Sababu naye. Usiende kimwili, ukienda kimwili wewe muite tu, ikiwezekana tumia tu hekima. Nahisi kama ulikosea kidogo hapa. Unaona mpaka wako kama umesogeza kwangu hapa. Ah, nime nani? Nimekosea. Ni wapi? Ni hapa eh? Eh, haya ni hapa. Ah, basi ngoja niweke. Haya sawa. Shangaa na yeye. Lakini sio kwamba hajui. Na wakati anaweza akajua kwamba ana makosa, lakini sio yeye, ni shetani anachokutafuta ni roho yako. Anatafuta umpe nafasi ukae na uchungu, uumie, kisha umia ndani ya moyo wako, tayari umeruhusu mlango. Baada tu ya kumwamini Yesu Kristo, binadamu sio adui yako. Nataka kupigana, unataka uweze kupigana vita ya kiroho. Ulipookoka tu, binadamu sio adui yako. Hebu mwambie jirani yako, binadamu sio adui yako. Yes. Ingawa binadamu anaweza akatumiwa na shetani, lakini bado binadamu sio adui yako. Adui yako ni shetani. Kwa sababu binadamu huyo ametumiwa na shetani. Anajua kwa kufanya mambo mabaya, ametumiwa na shetani. Ukienda kwenye maombi, kana anafanya vitu ambavyo havieleweki, unaona viko sawa, nenda kwenye maombi.
Kemea hizo roho, roho za visasi, roho za uharibifu, vunja. Sasa utashangaa baadaye anakuja mwenyewe, naomba unisamehe Bwana, mimi ndio nimekosea, si kwa nini hata nilikosea, kwa nini hata imekuwa hivi, mimi naomba unisamehe, mimi ndio nimekosea sana, kwa sababu ufahamu wake kwa wakati unakuwa umefanyaje, umeshikiliwa, sio yeye. Unapoenda kimwili, yani hapo huwezi ukaleta suluhu. Unapigana vita ya kiroho kimwili. Vita ya kiroho inapiganwa nini? Kiroho. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 5, kitabu cha Mathayo 5 mstari wa Mathayo 5 mstari wa 43. Mathayo 5:43 anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana Yesu, ngumu hiyo. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ananyeshea jua lake waovu na wema. Unataka kuwa mtoto wa baba, unataka kuwa mtoto wa baba yako aliye mbinguni? Yeye anawapa, anasema ili mpate kuwa wana wa baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Sema mpende jirani yako mshike, lakini wapendeni adui zenu, waombeeni. Huyo ni Yesu. Sema neno langu ni Yesu. Anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Je, sisi tunawaombea wanaowaudhi? Wanaotuudhi sisi tunaona ni maadui. Yesu anatuambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa nini waombee wanaokuudhi? Kwa sababu sio wao, sio wao, ni shetani anawatumia tu. Ni shetani, sio wao, ni shetani. Kwa hiyo unapomuombea, zile nguvu zilizomshikilia zinamwachia. Anakuja kujiona kwamba maamuzi niliyoyafanya kumbe yalikuwa ni mabaya sana. Lakini kwa wakati anapokuja kwako na zile kero, huwezi kujua, anakuwa akili yake sio ya kwake. Atakuwa mkali, atakuwa ni mkali, hawezi kukubali. Hata umwambie kwamba usimwambie wewe hayo ni mapepo, yaani hapo unaleta vita nyingine. Usimwambie hayo ni mapepo, niondokee na mapepo yako hapo tayari. Yaani wewe umeniita mimi pepo, mimi na mapepo. Sasa mapepo yangu ndio utayaona sasa. Yaani hapo umetangaza vita. Wewe cha kufanya tu muombee, tumia silaha ya wema. Wema una nguvu. Mara nyingi adui anawashambulia wengi kwa sababu ya wametumia silaha ya adui kumpiga adui. Kwa hawezi kufanikiwa. Yaani silaha za kimungu ni aina ya maisha. Sababu shetani anachofanya, anataka uishi kinyume na neno la Mungu. Unapoishi kinyume na neno la Mungu ndio unapigwa. Lakini ukiishi kwenye neno la Mungu ndio kushinda kwenye vita. Yaani ukiishi sawa na neno ndio unashinda vita yenyewe. Lakini ukienda kinyume na neno anakupiga. Kwa nini? Adui anatafuta mlango. Biblia inasema wala tusimpe adui nafasi, wala tusimpe adui nafasi. Ukitaka kupigana vita ya kiroho lazima uishi maisha ya msamaha. Usipoishi maisha ya msamaha, adui atapata na yaani utakuwa moyo wako unaumia sana, yaani utakuwa ni mtu wa kuumizwa. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini pia anasema makwazo hayana budi kuja, maana yatakuja. Yaani makwazo yapo.
Sema mimi sitaki kukwazwa, yaani utakwazwa hata kama hutaki. Makwazo yapo. Utakwazwa hata kama hutaki. Maana Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, kwa hiyo lazima yatakuja. Ndio maana lazima tuishi maisha ya msamaha. Yaani Yesu anataka ndani ya moyo wako akikuangalia haoni uchungu dhidi ya mtu mwingine. Tumesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna leo atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Na maana nisipokuwa na amani na watu wengine, maana hicho ni kigezo mojawapo cha kunizuilia mimi kwenda wapi? Kumuona Mungu. Anasema ambaye tumesoma kwenye Waebrania 12 tunasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Amani na watu wote. Je, ukimtazama jirani yako, je, una amani naye? Je, una hisia unapokutana na una amani naye? Tafuta kuwa na amani na watu wote. Mimi kuna wakati ambapo mtu anaweza amenikosea, lakini mimi naenda kumwomba msamaha. Yeye ndo amenikosea, lakini mimi namuomba msamaha. Nikihisi ndani ya moyo wangu nakosa amani naye, naenda kumwomba msamaha. Naomba tusameheane katika moyo wangu. Na siombi msamaha, simwambii wewe nisamehe tu Bwana. Sio msamaha. Msamaha lazima uonyeshe kwamba umethamini uchungu alioupata na hali aliyoipata ya kuumia kule. Wewe tusameane tu, wewe unashikilia mambo, tusameane Bwana. Sasa sio msamaha. Wewe nisamehe Bwana, wewe unang'ang'ania kushikilia mambo. Wewe nisamehe, sitakuomba msamaha ndugu yangu. Kwa nini usinisamehe? Mbona Yesu anasamehe? Nisamehe Bwana. Sasa hapo uombi msamaha. Hapo uombi msamaha. Hata akikwambia haya nimekusamehe, hata yule aliyepokea msamaha mwenyewe anahisi bado ule msamaha mwenyewe, hata aliyepokea bado anaona huyu hajasamehe, huyu bado. Kusamehe lazima uonyeshe kwamba kweli umeumizwa na kile kitendo. Kama yule ndugu alipomwomba msamaha, baba wake wote wamechinjwa, lakini ameenda ameomba msamaha, wala hakujenga chuki yoyote. Yule ndugu baadaye anakuja mwenyewe kuja kuokoka. Kumbe Mungu alikuwa anamhitaji kwenye ufalme. Umeona? Msamaha unaonyesha uzito wa kweli kwamba umeumizwa. Lazima ukisamehe, kwamba msamaha uonyeshe uzito kwamba umetambua kwamba huyu mtu kweli ameumia na umethamini kuumia kule na unaomba msamaha kweli kwa dhati. Umeona? Msamaha. Mtu akikukosea, msamehe. Msamehe, usiruhusu uchungu. Ndani ya moyo wako uwe na amani na watu wote. Yesu anataka kuja kutunyakua akute tuwe tuko na amani na watu wote. Yaani ukimtazama katibu pale, Mr. Kayombo, Mr. John pale, baadhi wengine nishawafahamu fahamu. Niweze sina uchungu naye, yaani nikimtizama sina chuki yote dhidi yake. Mungu anataka niwe. Yaani napo na Mr. Kayombo tuna wote, yaani nikimwona sina uchungu na mtu yoyote. Huo ndio wokovu. Uwe na amani na watu wote. Ukiwa kwa staili hiyo, mwepesi wa kusamehe na kuachilia, yaani utatembea na nguvu za Mungu. Shetani atakutafuta, atapata mlango. Kila akitaka kukukwaza, unajua okay, msamaha, unaomba msamaha. Yaani uruhusu moyo wako, yani moyo wako cha kuvuruga kwenye moyo wako. Taka kuchafua maisha yako ya maombi, atataka uweke uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dumu, jambo la mwisho, ili kuweza kuishi katika maisha ya ushindi, dumu katika mambo makubwa yafuatayo. Mambo makubwa ya kutaka kuishi kwenye maisha ya ushindi, haya mambo yawe ndio mfumo wako wa maisha. Nataka kuishi maisha ya ushindi katika Kristo na kupigana vita vya kiroho, dumu kwenye haya mambo.
Yawe ni mfumo wako wa maisha. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari ule wa 23. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23. Anasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe, Mungu wa amani mwenyewe, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa amani mwenyewe anasema awatakase ninyi, anasema nafsi zenu, anasema roho zenu, anasema na miili yenu. Anazungumzia utakaso wa aina tatu. Uko utakaso wa aina tatu: nafsi, mwili na roho. Roho zetu zinatakaswaje? Roho zinatakaswa kwa kuomba katika Roho. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, unaporuhusu kuomba katika Roho, ndipo roho yako inatakaswa. Hiyo utalipata kwenye Efeso 6 mstari wa 18. Roho zetu zinatakaswa kwa kuomba katika Roho. Waefeso 6 mstari wa 18. Roho zinatakaswa kwa kuomba katika Roho. Tunazungumza utakaso aina tatu: mwili, nafsi na roho. Roho inatakaswa kwa kuomba katika Roho. Efeso 6 mstari ule wa 18. Lakini pia anasema katakaswa roho zenu, miili yenu. Miili inatakaswaje? Miili yetu inatakaswa kwa kuitoa dhabihu. Kuitoa mwili wako kuwa dhabihu. Unautoaje kuwa dhabihu? Anasema kwenye Warumi 12 anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai yenye kumpendeza Mungu. Wacha tuisome Warumi. Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Miili yetu inatakaswa kwa kuomba katika Roho, na kwa kufunga. Kuomba katika Roho ni kuomba. Unapoomba katika Roho, Roho ndio inatakaswa. Kwa kuomba katika Roho, baada ya kupokea Roho Mtakatifu ukaruhusu kuomba katika Roho, roho yako inatakaswa. Lakini miili inatakaswa kwa kutoa dhabihu. Nasema dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai ni nini? Ni pale ambapo unapoingia kwenye zoezi la kufunga. Hiyo ndio dhabihu iliyo hai. Zamani dhabihu ilikuwa ni mnyama na walikuwa wanamchinja yule mnyama kama dhabihu. Sasa hivi hawamchinji. Sasa hivi hatuichinji miili yetu, bali tunaitoa dhabihu iliyo hai kwa njia ya nini? Ya kufunga. Dhabihu iliyo hai, ndio maana nasema iliyo hai, maana yake hatuichinji miili. Unapoutoa mwili wako dhabihu ukafunga, hilo ni zoezi la kutakasa mwili. Mwili unatakaswa. Kuna mambo yalikuwa yanakushinda, unaona ni magumu, mbona nashindwa? Utiishe huo mwili, fisha matendo ya mwili kwa njia ya kutoa dhabihu. Utashangaa yale mambo unaanza kuyashinda. Kuna dhambi fulani ilikuwa inakusumbua, utashangaa unaanza kuishinda, kwa sababu umeutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa Mungu, dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo mwili unatakaswa kwa kuufungisha, kwamba kama hii wiki sikuwa na maombi na mfungo hapo, kama inaendelea wiki nzima nafunga kwa ajili ya Mungu na utoa mwili wangu kwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Utakaso unafanyika. Lakini pia kuna utakaso pia wa mwili, wa nafsi. Nimesema mwili, nafsi na roho. Unatakaswa nafsi. Utakaso wa nafsi utaipata kwenye kitabu kile cha Yohana 17 na mstari wa 17. Yohana 17 na mstari wa 17. Tunapenda kuhitimisha Yohana 17 mstari wa 17. Inasema hivi: watakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Watakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli.
Nafsi zetu zinatakaswa kwa neno la Mungu. Unaporuhusu neno la Mungu kila wakati liwe sehemu ya maisha, ukawa ni msomaji wa neno, unapenda kujifunza neno la Mungu, ndio nafsi yako inatakaswa. Ndio nafsi yako, sababu neno la Mungu ni chanya. Linapoingia ndani yako linakuja kuformat taarifa zote hasi kwenye ufahamu, inatakasa. Kila neno la Mungu ulikuwa unaamini hivi, neno likija, kumbe ndio anaposema Mungu hivi, tayari inafomatiwa. Kuna watu nao, kuna vitu vinafomatiwa. Wewe unajua kama kuna fomatiwa, kuna vitu vinafomatiwa. Si taarifa hizi zinafomati vitu. Unashangaa, ah, mimi nilikuwa najua hivi, kumbe ni hivi. Ah, tayari neno la Mungu lina format vitu kwenye ufahamu wako hivyo. Ndio unatakaswa hivyo. Nafsi ndio inatakaswa hivyo. Kumbe mimi nilikuwa najua hivi, kumbe ni hivi. Tayari hapo ndo utakaso unafanyika hivyo. Ile kujua tu kwamba kumbe ni hivi, tayari utakaso unafanyika. Neno la nafsi yako imetakaswa. Kwa hiyo ukiwa ni msomaji wa neno la Mungu mara kwa mara, kwa ruhusu neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako, utakaso unafanyika. Utakaso inatakasa nafsi, inatakaswa. Ukidumu kwenye hayo mambo makubwa matatu na hayo mengine tuliyoyapitia, yakawa ndio mfumo wako wa maisha. Nitaomba katika Roho, nitasoma neno la Mungu, nitapata muda hata kwa wiki niutoe mwili wangu kwa dhabihu. Nitakuwa na siku za kutoa mwili kwa dhabihu, nitakuwa na siku za maombi, nitakuwa na siku za kusoma neno la Mungu. Tayari Mungu anakupa nguvu. Kwanza anakupa maarifa. Kupitia neno utapata maarifa. Unaona eh? Lakini kupitia maombi utapata nguvu ya kupambana. Lakini mwili wako pia unatiishwa kufanya kuwa askari hodari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani watu kuwa maaskari hodari. Mungu anataka uwe shujaa wa kuweza kuwaleta watu wengine kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu ambao watakaomwakilisha. Anasema enendeni mkahubiri Injili katika ulimwengu, kiwafundisha. Mathayo 28:19. Tusome hiyo Mathayo 28 mstari wa 19. 28 mstari wa 19 Mathayo. Nasema enendeni ulimwenguni, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mungu anakutaka wewe ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ndio maana semina kama hizi Mungu anakuandaa ili ukawafanye wengine kuwa wanafunzi. Yaani Mungu amekuokoa kwa kusudi. Kwa nini baada ya kuniokoa, kwa nini bado nipo hai? Kwa sababu bado Mungu ana kusudi na wewe. Kama ungekuwa Mungu ana kusudi na usingekuwepo. Ukiona uko hai, unapumua tu, je, tayari unadaiwa, una deni mbele za Mungu. Umeokolewa kwa kusudi ukawafanya wengine mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo na kuwafundisha yale ambayo Kristo ameamuru. Kwa hiyo umeokolewa kwa kusudi. Uko mahali hapa Mungu anakuandaa. Uko mahali hapa Mungu anakuandaa. Kuna siku hutakaa tena hapo, utakuwa ni mtumishi.